To my YouTube channel. It's your girl Witness. If you're new to this channel, welcome and don't forget to subscribe. I'm a Tanzanian living in Denmark. Yeah, I have been here for one year now. And so, as the title says, you should not apply for a visiting visa if you haven't met your girlfriend or your boyfriend. Actually, this is the one of the this is the one of the things that I do tell people. If you haven't met your boyfriend or your girlfriend, don't apply for a Schengen visa, especially in Denmark, by the way. Yes, that's according to my experience, because I know four people who have been rejected. Yes, I know four people who have been rejected when it comes to these visa stuffs and issues. And yeah, so I want to tell you that don't apply for a Schengen visiting visa if you haven't met your boyfriend or your boyfriend physically. Yeah, online thing is a very new normal right now. People meet their girlfriend and their boyfriend online, and then you're excuse me, and then you are in love, and then you want to visit. So I would advise you, if you're from maybe Africa or Philippines, and like these third world countries, so you met your boyfriend online, maybe the man is from Denmark and you want to visit him, you'll be denied a visa. That's one thing for sure. Your visa will be denied. Your visa will be rejected. Why? Because you haven't met this person physically. So they just know that this is not genuine, it's pro forma thing. Yeah, you, like how are you going to visit a person that you don't know? That's very strange, right? Yeah. Yeah, so I would advise you to meet physically at least twice. Yeah. For example, for my case, as you all know, I know I haven't shared my story with you, but I met my husband online, and yes, he visited me once that we met physically and we get to know each other. Then he went back to Denmark. He flew back to Denmark, and then he came back after one year, and then we got married. So we got married the second time after we met. Yes, even when I wanted to apply for visiting visa before our wedding, yes, we wanted to apply visiting visa before our wedding, but then COVID came, so I did not apply. But yes, you apply, you can visit your boyfriend or your girlfriend abroad in Europe or in Denmark specifically when you have met your spouse physically. Otherwise, your visa will be rejected. So yes, so I applied for my Schengen visa, yeah, visiting visa through Denmark after second time after we met, like we have met twice, then I applied for visiting visa. Yes, so we met first, and then we are boyfriend and girlfriend, and then he came back in Tanzania, and then we got married. So I went to apply as a wife. So yeah. And when you apply there, you'll be like, have you met this person physically? Yes. How would you send us a photo? So I had to send photos for our first meeting when he came to Tanzania and our wedding photos. So you have to provide those documents. So let's say you're applying for a visiting visa to visit your girlfriend or your boyfriend in Europe, or specifically in Denmark, and you haven't met, you don't have a pictures together. So how do you prove that this is your boyfriend? How do you prove this is your girlfriend? So video calls, text message, I think that is not enough. So yeah, I know a lady from Uganda, actually, she contacted me that she was so frustrated. She was denied a visa, and yeah, so she got stressed. And I asked her, have you met this boyfriend physically? She said no. And I said, this is the reason of rejection. So we do say you need to have strong ties. How, even if you have a very strong ties in your home country, but if you haven't met physically, you will definitely be rejected. So yeah, so you have to keep that in mind. So I would advise you, before thinking of applying for a Schengen visa to your boyfriend who you have ever met, I suggest you meet first. I think, okay, that's how it is. It's very easy for European or for an American to come to Africa to visit you. That's very easy because they don't need visa before travel. So they get visa on arrival. So I would advise you to tell your fiance or your boyfriend or your girlfriend to come first to you. Then now you have met physically, you take photos together. Then it'd be very easy for you to apply for For visiting visa to your girlfriend or to your boyfriend. Yes, so that's one for sure. Or you can, it's not necessarily that you meet on your home country. You can plan like Dubai, you can meet, you can choose a destination which is very easy for you to get a visa, and then you can meet there. But don't apply for a visa, for visiting visa to your boyfriend if you haven't met them in person. The embassy will definitely reject your visa. That's one for sure. Hi guys, I see you. We have one people, we had three. Yeah. So this video is in English, by the way, because I've been asked to speak about it, but also I will mix. Yeah, I will mix. So yeah, so that's one thing for sure. And I have seen some cases as well in the Facebook group here in Copenhagen, in Denmark. Yeah, let's say now you meet your boyfriend online and then they visit you. On the first visit, you got married. That one will be considered pro forma. That's according to my experience and to other people's experience. That will be considered pro forma. So you're most likely also to be rejected a visa, though maybe you might be granted a visiting visa to Denmark, but when you apply for residence permit, they might think that this wedding was pro forma, this marriage is pro forma. Why? Because how comes you got married the first visit? Yeah, so you met online and then the man visited you once and you get married at the first time, like first meeting. Yes, most likely you'll be told that this wedding is pro forma. So I'm sharing this based to other people's experience that I know, and so many people have reached out to me. And unfortunately, they reach out to me when the visa is rejected already. But then I have to advise them. So don't do those mistakes. Don't do those mistakes. Don't repeat the same mistake because it consumes your energy. You'll be stressed, and then the money and the time. Yeah. So I do tell people, don't be desperate of maybe moving and living together. When you do decisions, don't do by heart. You have to decide with your mind as well. Yeah. So one point is, don't apply for a Schengen visiting visa to Denmark or to any other country if you haven't met your boyfriend or your girlfriend in person. Your visa will definitely be rejected. Even if you have all the strong ties, your visa will be rejected. And don't get married on the first time that you meet your boyfriend or your girlfriend. Don't get married. Yes, that one will give this immigration crew that this marriage is pro forma. Like, why would you get married to a person that you don't know? Like, you just met the person and physically and you get married. So I would advise you to get married on the second visit. Yeah, for example, me and my husband, we met once physically and then we kept in touch, and then he came back to Tanzania. So we got married on his second visit in Tanzania. Yes, and I know a friend who is getting married soon as well. Yeah, she first visited Denmark when the boyfriend has been to Tanzania twice. Yes, like the boyfriend has visited her twice in Tanzania, and then it was easy for her to get visa to Denmark because now this person, you know him, you have met twice, because when you apply for a visa, you provide all the documents that you really know this person. Let's say the photograph, like the picture that took together. So if you have met twice, yeah, so you attach the photo, like his first visit, the second visit. So you have strong evidence that this love is genuine. Because mind you, these Europeans, like this immigration, they have this in mind, like people in third world countries want to migrate to Europe. So they might label your marriage pro forma, like you're just marrying this person to get papers or to get a good life abroad. So you have to prove them that this love is genuine, like we truly love each other. So eliminate all those doubts. Yeah, so this video, this part was in English, so I'll mix it, I'll mix with in, I'll speak Swahili. Jamani Ruga. Hi guys, I see you. Leo niko darasani. Nilikuwa na kipindi kuanzia saa 4, saa 3 na robo mpaka saa 6. Kwa hiyo nimemaliza kipindi nikasema ngoja nifanye hii video kwa sababu kuna watu wame reach out kwangu, na mimi hii sio experience yangu, sijaipitia, lakini nawafahamu watu waliokataliwa visa.
Na hata juzi pia kuna dada mmoja kutoka Uganda alinitafuta, ameomba visa kumtembelea boyfriend wake waliokutana online, amenyimwa, na nikajua tu kwa nini amenyimwa. Nikamwambia hivi, umewahi kukutana na boyfriend wako? Akaniambia hatujawahi kukutana. Nikamwambia lazima tu akunyime. Yaani si tunakuwaga tunasema ukiomba visa lazima uwe na strong ties, like labda una kazi, una viwanja, una pesa benki, labda una nyumba, una assets. Yaani hata kama una hizo asset, lakini kama hujawahi kukutana na huyo boyfriend wako au girlfriend wako, watakunyima. Yani wanajiuliza kwa nini unaenda kumtembelea mtu ambaye humjui? Wanajua tu huyu mtu ni wale wale, yaani huyu tu anataka kwenda Ulaya. Kwa hiyo waga nawashauri watu, najua ni kazi sana ukiwa kwenye unatokea kwenye hizi nchi za tatu, nchi kama ulimwengu wa tatu kama Tanzania, kuja Europe. Yani hulali tu ukasema nimekumbuka Europe ngoja niende. Hapana, it takes time. Lakini kama boyfriend wako ni mtu anatoka huku Europe, Marekani, unaweza ukamshauri akaja. Ya, kwa nini wewe usije kunitembelea kwanza? Akisha kuja kukutembelea mara moja, hapo unaweza ukaanza kuomba visa sasa kwenda kumtembelea na wewe, kwa sababu boyfriend wako mmeshakutana. Umeona? Kwa sababu pale ukiwa unaomba visa unaambatanisha documents za huyo boyfriend wako kwamba mnafahamiana. Kwa hiyo unaweza watu waga wanaweka chats za WhatsApp, picha za video calls, umeona? Na picha za kawaida, umeona? Yes, imagine sasa hujawahi kukutana na huyo mtu, unaenda kumuona mchumba wako, unaweka nini pale kwenye picha? Huweki. Yaani mtu anaona huyu mtu anataka tu kuzamia. Kwa hiyo unatakiwa uapprove kwamba nyie mnapendana ukweli, wewe huhitaji kuzamia na wewe umempenda ukweli. Kwa hiyo mkikutana mara moja au mara mbili inakuwa ni vizuri, naongeza uzito wa wewe kupata visa. Mimi na mume wangu yeah, mimi niliapply visa mara mbili baada ya kukutana, umeona, tena baada ya ndoa. Na pia nafahamu rafiki yangu ambaye anaolewa hivi karibuni na Mdenish, yeye mara ya kwanza amekuja kumtembelea boyfriend wake, lakini boyfriend wake alikuwa ameshakuja Tanzania mara mbili, umeona. Kwa hiyo usifanye mistake ya kwenda kumtembelea mtu ukaenda ku apply sijui visa ya Europe au ya Marekani, boyfriend au girlfriend, mtu ambaye hamjawahi kuonana, utanyimwa. Watasema hapana, huyu wewe unaendaje kumtembelea mtu hamjawahi kuonana? What if unamwaminije, unamtrust vipi? Wanasema "Ah, huyu mtu anataka tu kuzamia." Kwa hiyo watakunyima, halafu utakuwa frustrated, umeona. Kwa hiyo uzuri, kitu cha kwanza cha muhimu cha keep in mind, mshauri boyfriend wako aje Tanzania kwa sababu, au Kenya au Uganda, kwa sababu it's so easy kwao kuamka tu na kupanga safari, kwa sababu wenyewe hawahitaji visa kusafiri. Visa wanaipata on arrival, umeona? Ya, wanaweza kupata visa pale airport, tofauti na sisi. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu nataka kuwapa. Ya, kwa sababu pia tena kuna dada tena jana Mtanzania tena naye alikosa visa. Nikawa naambia, hapo wananitafuta, watu wananitafuta wakishakosa visa sasa ndio wananitafuta. Nikawa namwambia hivi, kwa nini hujaniambia? Like I wish you could have told me earlier because ninafahamu na ninajua hivi vitu vipo. Haya, cha pili nilichokuwa nakiongelea ni kwamba kuna kesi nyingine pia niliiona na ninaifahamu. Watu wameoana mara ya kwanza, yaani tuseme umekutana wewe na mume wako online, amekuja kukutembelea labda Tanzania au Kenya au Uganda, halafu hiyo hiyo mara moja amekuja kutembelea mnafunga na ndoa. Hii hapa waga mara nyingi wanasema ni proforma our migration officer. Yani migration officer yani naonaga yani lazima wa prove, yani wanatakiwa wa prove kwamba hii ndoa yenu ni ya ukweli. Wana vigezo vyao kabisa kwamba ili ndoa iwe fake hivi ndo mambo, yani ili wajue hii ndoa ni fake, mambo haya ndio hivi ndo viashiria vya ndoa fake, hivi ndo viashiria vya ndoa original. Kwa hiyo unatakiwa wewe sasa uweke pale, uwepo kwenye mapenzi ya original. Kwa hiyo unatakiwa uwape sababu, waondolee doubts zote ambazo watasema hii ndoa ni fake. Kwa hiyo wewe umekutana na boyfriend wako au girlfriend wako online, amekuja kukutembelea, saa hiyo hiyo mmeoana, unaenda kuomba visa, unaweza ukakosa. You are most likely to be rejected. You are most likely to be rejected. Au unaweza ukapata visa ukaja kwenye kubadilisha sasa status kwa Denmark sasa utaambatanisha documents na nini, wanaweza kakunyima wakaona hii ndoa ni proforma. Yaani wewe umekutana na mtu mara moja, labda mmekaa siku 9 mmeoana, wanaona wewe uko na ajenda zingine, kwa hiyo utanyimwa hata residence permit. Watasema kwamba umenyimwa kwa sababu hii ndoa ni proforma. Umeona? Ya, kwa hiyo mimi waga nawashauri watu funga ndoa ukishakutana na mtu labda mmekutana mara moja hata mara ya pili, umeona. Kwa hiyo mnaweza kufunga ndoa kuanzia mara ya pili ya kukutana au mara ya tatu ya kukutana au mara ya nne na kuendelea. Rafiki yangu anayefunga ndoa amekutana na mme Na mchumba wake wameshaonana mara tatu, umeona, ndo yani wameshaonana mara tatu, ndo wanafunga ndoa mara ya nne, yani mara ya nne baada ya kuonana. Ya, kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie, umeona. Ni jana niliongea na dada mmoja ambaye alinitafuta amekosa visa mara mbili, amekosa visa, alikuwa anataka kuja kuonana na boyfriend wake akaona Denmark. Lakini mimi nishamwambia huwezi kupata visa ya Denmark kama hamjawahi kuonana, definitely utanyimwa. Lakini akawa ameomba tourist visa za nchi nyingine na bahati mbaya akawa amekosa. Mimi nikamwambia yani nikamwambia usiwe na haraka, usiwe na haraka, mambo ya visa hataki haraka, don't be so desperate, take your time, andaa documents, make sure that you have all the documents wakati unaenda kuomba. Yani usiwe tu desperate, unataka kwenda labda Europe, unataka kwenda kumtembelea boyfriend wako au ndugu yako, yani sasa ukawa una yani kama hauna vigezo, take your time, andaa vigezo. Wale watu watakureject mchana kweupe kama hujameet vigezo. Yani they will definitely reject you, they don't care. You know, now. Kwa hiyo ili kuavoid stress, gharama, take your time, apply. Mimi tena nakumbuka dada alivyonifuata akaniambia sasa hivi nataka sijui ni apply tena nchi gani. Mimi nikamwambia nakushauri usi apply. Take your time, badilisha situation. Lakini mtu mwingine anakuwaga akusikilizi, umeona, anaenda na apply tena anakosa. Umeona? Kuna dada pia mwingine alinitafuta alikuwa amekosa visa ya Denmark. Na nikamwambia umenyimwa kwa sababu ulikuwa hauna strong ties. Umeona? Nikamwambia umenyimwa kwa sababu ulikuwa hauna strong ties. Nikamwambia, akaniambia sasa dada unanishaurije? Mimi nikamwambia, nikamshauri nilichokuwa namshauri. Lakini nikamwambia mimi nakushauri usi apply sasa hivi, take your time, take hata 2 months, 3 months. Lakini ukiwa desperate ukarudi tena utanyimwa na mtu tena kuja nasema I told you. Umeona? Yeah. Hicho ndio cha msingi. Kwa hiyo nadhani tunaelewana. Yeah. Hi guys, I see you. Billy TV anasema I listen. Thank you, Billy. Jacqueline Paul, hello Jacqueline. Witi Ismail, Neema Ismail anasema Witi na Mabusu. Hi. Hi everyone watching. Najua mimi siku hizi niko na live very sisemi nakuja lini but sasa hivi maisha yangu yameanza kuwa busy na kuwaga nakuja darasani na mara tatu kwa wiki na vipindi na homeworks pia na mambo mengine. Kwa hiyo kutengeneza video inakuwa ni challenge, kutengeneza, kuedit. Kwa hiyo naamua kama nina topic ninakuja nayo tu live hapa ninaongea, alafu ninatoka. Nadhani ni rahisi kuliko kutengeneza video. Hi Mujarab, hi. Kwa hiyo leo nilikuwa na kipindi saa 3 na robo mpaka saa 6 dakika 40. Kwa hiyo tukamaliza, nikaanza kufanya fanya kidogo kidogo vi homework na niko darasani mwenyewe, nikasema why not nitengeneze hii video which I have been wanting to tengeneza it. Yeah, hi Dancer Yard. Mambo poa, vipi? Habari ya Sweden? Eh bana we, nimeona msosi wako. Tena nilikuwa hapa nina njaa sigara na nikatamani sana. But yeah, kwa watu ambao wako na join sasa hivi nadhani nimeshaongea kitu cha muhimu ambacho nilikuwa nataka kukiongea, but kwa faida ambao walichelewa, nilikuwa ninaongea kuhusiana na weka order. I should kwa kweli lazima niweke order. Yeah, kwa hiyo nilikuwa ninasema don't be desperate kwenda kumuona boyfriend wako. Okay, I know online is a very new normal. Watu wanapata wenza online, watu wanapata girlfriend, boyfriend online. Yani mmekutana online, mmeongea online, mmependana, mnasema ukamtembelee. Tena kama umetoka nchi hizi nchi za tatu za dunia, third world countries, ukienda kuapply visa unaenda kumtembelea boyfriend au girlfriend ambao mmekutana online, hamjawahi kuonana physically, you are most likely to be rejected. Yani kwa Denmark penyewe I'm very sure unakuwa rejected kwa sababu I know people who have been rejected. Umeona? I know people who have been rejected. Yani hawajakutana na boyfriends afu wanaenda kuomba visa, utakuwa rejected. Wanakuambia unaenda kwa nani? Kwa boyfriend. Have you met in person? No. Where did you meet? Online. How do you trust this person ni mtu genuine, is not robot? You cannot prove. Umeona? Yani you cannot prove this is your boyfriend kwa sababu hamjawahi kukutana. Kwa hiyo definitely utanyimwa, utapoteza nguvu, utapata stress na yeah. Kwa hiyo I advise you kama mnataka kukutana sasa na boyfriend au girlfriend, kwa sababu yeye anatokea hizi nchi za kwanza, wako na strong passport, they can come anytime. Mwambie akuvisit. Akisha kuvisit, mmekutana, mmetake photo. Kwa hiyo unaweza sasa ukaomba, yani unaweza ukaomba, okay, I'm going to visit my boyfriend, tumekutana online na we have met physically here in Tanzania, alikaa labda wiki 3, mwezi mmoja, na mimi nataka kwenda kumtembelea nione mazingira yao.
Nione na kwao. Hapo utapata, but kama na zile other factors, other conditions are met, strong ties, umeona. Kwa hiyo kama uko na strong ties kabisa, labda una nyumba, una viwanja, labda unasoma au una kazi, una bank statement nzuri, kama hamjawahi kukutana na huyo boyfriend au girlfriend utakosa. You understand? Utakosa, utakosa. Wataona huyu mtu anataka tu kwenda Ulaya. Unaendaje kumtembelea mtu ambaye hujawahi kumuona? Kwa hiyo, yes. Yani migration officers, wale consular officers waga wameshagajiwekea vigezo vyao, wanajua kabisa hii ndoa ya proforma inakaaga hivi, ndoa OG, ndoa ya yani ndoa genuine ndoa inakaaga hivi. Kwa hiyo kigezo ukiwapa hichi kigezo, ah, hii ni proforma relationship, wanakutoa wanakunyima, umeona. Kwa hiyo kama hauwezi kukutana, labda boyfriend wako yuko busy na kazi, unaweza mkatafuta destination. Umeona, hata mnaweza mkakutana Turkey. Turkey ni rahisi sana kwa watu kutoka Tanzania kwenda Turkey kwa sababu it's a business country, yani iko open. Mnaweza mkakutana hata huko Turkey, mka build yani ukamfahamu sasa mtu ukamfahamu, yani you understand physically ukamfahamu, mka take photo hiyo, hizo picha unaenda sasa utaambatanisha wakati unaomba visa kwamba nimeshakutana na boyfriend wangu, picha hizi hapa, una ushahidi yani. Mhm. Hicho cha kwanza. Na cha pili, usije ukaoana na mtu on the first visit. Yaani umekutana na mtu online, okay, mmependana, amekuja kukutembelea, mnaoana. Mara ya kwanza hiyo, most likely wanasemaga ni proforma. Wow. Kwa sababu gani? Yaani utamuoaje mtu on the first visit? Umeona? I know people wamekataliwa. Najua huyu dada ni Mganda, alikutana na boyfriend wake, akaja kumtembelea mara ya kwanza, wakafunga ndoa. Aliomba visa two times, amekosa. You understand why? Na kuna strong ties. Kwa nini wanakuwa naona hii ni proforma, yani ni mambo yameenda haraka haraka, umeona? Kwa hiyo mimi nitakushauri ufunge ndoa na mchumba wako mara ya pili baada ya kukutana, yaani kuanzia mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne itokee, but mara ya pili, yaani amekuja mara ya kwanza, mmeonana, mmekaa, mmefahamiana, ameondoka, amerudi, mmeoana, hiyo itakuwa ni rahisi sana kwenye swala la visa na kwenye residence permit. Okay, anaweza akaja akakuoa mara ya kwanza kukutana, ukaenda kuomba visa ya kuja Europe ukapata tena Denmark utapata labda visa utakuja, lakini ukiomba residence permit sasa pale kwenye zile ndoa wanaona hii ndoa ni proforma, yaani huyu mtu alikutana na mtu mara moja tu akaoana. Kwa hiyo ili uwe in a very good side, I would advise you kukutana kwanza na mwenza wako, girlfriend au boyfriend, ndio uombe visa. Mbili, uoane na mtu wako mara ya pili, kuanzia mara ya pili na kuendelea baada ya kukutana. Otherwise utakuwa na stress kwa sababu your visa will be rejected. Don't be desperate sana. Kuna mtu anaona amepata boyfriend, yani they cannot wait. They cannot wait to live together. My friend, you have forever to live. Umeona, you have forever to live. Najua long distance relationship also, umepata penzi jipya. Imagine, I know, I have been there. Umepata penzi jipya halafu linaishi miles away. Umeona, unaona kama embassy wanakuchelewesha yani. Kwa hiyo unakuwa so desperate, unataka tu kwenda. You don't meet other factors, lakini unataka tu kwenda, utakuwa rejected. Take your time, take your time. Mhm. Mujarab anasema mimi nimeomba ya kusoma Canada chuo, wamenijibu nimepata, ila academic packages bado hawajanitumia mpaka miezi 2, mpaka miezi 2 tangu nijibiwe kupata chuo. Hii imekaaje kwa uelewa wako? Okay, Mujarab ananiambia hivi, mimi nimeomba visa ya kusoma Canada. Okay, umeomba visa ya kusoma Canada, chuo wamenijibu nimepata, ila academic package bado hawajanitumia mpaka miezi 2 tangu sijui nimekuwa I'm not sure if nimekuunderstand, lakini watakutumia. Hasa kwa Canada vitu waga vina take time. Yes. Sometimes process za visa, hizi visa nini process waga it takes time. Mimi kupata residence permit yangu it took 9 months. Najua ndio maximum huku residence permit under Danish laws ni miezi 9 maximum. Japo kuna watu wanapata miezi 5, miezi 4, miezi 3, nategemeana. Umeona? Kwa hiyo sometimes it takes time. Kwa hiyo it takes time. Wewe tu maisha yako they don't need to stop. Umeona? Yeah.
Alima Ali anasema leo tupo darasani. Yes, nilikuja darasani hapa, nimemaliza kipindi nikasema nitengeneze hii video afu ndo niende nyumbani. Dance Ayade Mahaba. Yes, unakuta mtu yuko in love, they cannot wait. Unaelewa? You don't have requirements and you want just to go with it because unajua mambo ya moyo, you have to think also na brain. Umeona? Yani like you have to take your time, process the documents. Okay, I'll share my experience. Nadhani inaweza kumsaidia mtu kule ambayo ana same situation ya kama ya kwangu au anajiandaa. Mimi nilivyoomba visa sasa ya kuja Denmark, wakati nasubiri nilianza kusoma requirements za residence permit beforehand. Yeah, unaonge. Yaani soma vitu beforehand ili upate muda wa kujiandaa. Umeona? Mhm. Kwa hiyo nilivyo submit visa sasa nani visiting visa ya Denmark, nikaanza kusoma sasa residence permit hapa. Requirements wanataka hiki, wanataka hiki, wanataka hiki, wanataka hiki, wanataka hiki. Umeona? Nikikaa nikiangalia hii requirement sina, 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 sina. Okay, nasema ngoja nikatembee halafu nitarudi. Umeona? Kwa hiyo nikaja kutembea mwaka juzi kwa miezi 3. Watu wakawa wanasema hivi, unaweza tu apply residence permit sasa hivi, you can just apply, umeona? Mimi nikikaa nikijiangalia ni apply residence permit sasa hivi, I can apply yes, kwa sababu lakini nikijiangalia hii requirement sina. Hii requirement sina. Mtu anakuambia hivi, wewe unaweza tu apply baadaye later when you get requirements you can send to them. Umeona? But when you submit incomplete information, it take longer time to process it. Umeona? Than mtu akisubmit documents zote. Mi nikasema no, I'm going back home. Nikasema mimi I have some requirement that I don't meet. Yeah, of course I want to be here but I don't meet the requirements. Let me just go home, nijipange, nitengeneze requirement zangu. Okay, yes, I went back home. Nilienda nyumbani tena, nikakaa 3 month huku najiweka sasa vizuri kwenye requirements, natimiza requirement zangu. Kwa hiyo when I was sure kwamba I have all the requirements za kuomba residence permit, ndio I applied for a visiting visa again and then I came back to Denmark. Nilipofika tu hapo one week after arrival nika apply for residence permit and that I was so sure I had all the documents. Lakini pia baadaye wakanitumia, wakanitafuta, wakaniambia, "Hey Witness, we want some this document." Walikuwa wanataka letter from my boss, walikuwa wanataka salary slip za miaka 3, umeona. Kwa hiyo nikatafuta salary slip nikawatumia. Kwa hiyo but I made sure that I have all the documents kwa sababu pia usipokuwa na documents, kwanza application fee unalipa kubwa, halafu ukose tena time, money, you have just wasted it. Kwa hiyo make sure you have all the documents, all the requirements kabla ya kuomba visa, kupunguza disappointment. Maana pia yule dada wa Uganda alinitafuta akaniambia, "Dada, mimi nimekosa visa, I'm very depressed, I'm very stressed." And I was like, okay, so you're depressed just because umerejectiwa visa. Yeah. Ilikuwa ni mara ngapi kuapply? Mara ya kwanza. Have you met your boyfriend physically? No. And you're applying for a Danish visa. They're not going to give you. Hata ingekuwa ni Schengen, hata ingekuwa ni Sweden, yani hujakutana na mtu physically, mmekutana tu online, una apply visa kwenda kumtembelea, most likely they will reject you. Yeah, I hope I make sense. Na I hope watu unaongeaga hapa hawachukui ushauri, wakinyimwa sasa they come to me. Mimi I cannot even help you. Mimi tu ndakupa tu ka ushauri, but I'm all there to listen. Neima anasema Denmark wana masharti magumu kila kona. I know, right? Yes, Denmark is the hardest country sasa hivi kupata visa. Wana masharti magumu yes, lakini ukiwa na requirements zote unapata. That's the thing. Yaani ukiwa na requirements unapata. Na kesi ambazo nyingi nimezisikia watu wamekuwa rejected kwenye Danish visa, mimi tu akiniambia najua okay, umenyimwa kwa sababu hii hapa. Ni kweli nimenyimwa kwa sababu hii hapa. Umeona? Na kuwa namwambia mtu sasa, kwa nini kunitafuta wakati hujaomba? Umeona? Vitu kama hivyo. Okay, Mujarabu anasema miezi 2 imepita hawajanitumia academic package. Okay, kama unaweza ukawatafuta, hebu unaweza ukawa write ukawaandikia email wakupa update. Mimi waga ni msumbufu sana when it comes, kwa mfano kama mimi ningekuwa ni wewe ningewaandikia email ili nijue inaendeleaje. You can write them an email like, "Hey, I want to know the status of my application, sijapokea hiki na hiki na hiki na hiki." Wenyewe wataku update kwamba okay, we are still working on it, tumefikia hapa, tumefikia hapa. So I advise you to keep an email. Nakumbuka mara ya kwanza nimeomba visa ya Denmark. Unajua Tanzania sasa hivi kuna VFS, Ya VFS hizi ndo ni hawa ni global agents ambao wana deal na visa. Yani wenyewe kazi yao ni kukusanya visa wanazipeleka Denmark, wanazipeleka ubalozi. Umeona? Yani sasa hivi kwa mfano Denmark, Finland, Netherlands, Norway, nchi gani tena nyingine? Yani hawadeal na wewe, yani huendi ubalozi, hapana. Wewe unapeleka zile document VFS, wao ndo wanazipeleka kule, na ukiwa umesubmit passport yako na dokumenti zako zinaenda Nairobi, wao watazifanyia kazi, watakuwekea sticker. Hawakuambii kama wamekupa visa au hawasemi, yani wanaipeleka VFS. VFS ndo watakupigia passport yako imerudi, unaenda kuichukua. Kwa hiyo mpaka unaenda kuichukua ile passport, hujui umepata au umekosa. Mimi nilisema I'm not doing that, yaani nataka nijue kama nimepata, niende na furaha, yani sitaki kwenda na ile moyo and they don't tell you, yani hawakwambii. VFS wenyewe hawajui na ubalozi hawakwambii. Mimi niliwasumbua, nilikuwa nawaandikia email, yani kwanza nitawaambia email, nitawaambia hey, imesha maana waga nasema ni wiki 2 ku process visa, lakini sometimes inaenda hata a month and a week. Kwa hiyo mimi ninawaambiaga, "Hey, I want to know the status of my visa application. Mimi ni fulani na kesi namba yangu ni hii." Wananiambia, "Hey Witness, we are still working on your visa." Wananiambia hivyo, "We are still working on your application, ikiwa tayari utaambiwa." Ha, siku mimi nikasema, "Hey, I want to know the status of my application," kwa sababu health insurance yangu na tarehe zilikuwa zinaanza kupita kama unajua health insurance unaweza ukaicancel kama umekosa visa, lakini inatakiwa uicancel kabla ya safari yako, tarehe ulizoandika. Kwa hiyo nikasema mimi I want to know status of my application ili nijue na cancel my health insurance or not. Basi wakaniambia, "Hey Witness, we want to tell you you don't need to cancel health insurance because your visa is granted." Yani nitakuchokoza chokoza tu mpaka nijue. Hata huku nilivyofika huku residence permit yangu mara sielewi vitu, I call them. Yani okay, sasa hivi nimekaa, wananiambia okay, sasa hivi tunaona status yako imefika hapa. Kwa hiyo nakushauri pia you can ask them, you have the right to ask. Yeah, you can send them an email. Mhm. Bill TV anasema vipi kwa nchi ya Marekani kama umeshaonana naye, je, na picha unazo wanaweza kukataa? Mm. Sijui kwa Marekani, lakini inategemeana kama unaomba visiting visa. Kwa Denmark, kwa Schengen huku kuna visiting visa, tourist visa. Kwa hiyo kama unakuja kumtembelea mchumba wako, unatakiwa uwe na visiting visa. Umeona? Kuna watu wameshaonana na wapenzi wao, lakini pia wamekosa visa. Yaani wewe kukutana na mpenzi wako hicho kigezo hakitoshi, ni kingine. Kuna kitu kinaitwa strong ties. Unaweza ukaenda kuangalia video zangu nimeshaga ongelea strong ties. Lazima uwe na strong ties. Mimi hapa wakati nakuja kumtembelea mume wangu walihitaji bank statement. Yeye alikuwa analipia kila kitu, lakini walihitaji bank statement yangu yenye jina langu na ina hela. Wakahitaji pia na vitu vyangu, strong ties, like kama nilikuwa na kiwanja nikaweka, yani unaweka dokumenti zako zote kwamba uko vizuri, yani kwamba visiting visa, ukiomba visiting visa, lengo la kuomba visiting visa ni kwamba unaenda kwenye hiyo nchi, unatembea, unarudi. Kwa hiyo hata kama umeolewa au hata kama unaenda kumtembea boyfriend wako, umeomba visiting visa, unatakiwa uwaambie, uwaonyeshe kwamba mimi naenda kutembea ninarudi, kwa kuwaonyesha kwamba una vithibitisho, yani una strong ties, una vitu nyumbani vitakavyokufanya urudi. Lakini huna kazi, huna mtoto, huna nyumba, huna gari, huna kiwanja, huna kila kitu, huna kazi, husomi, haki ya Mungu unakosa. You are most likely to be rejected kwa sababu anaona huyu mtu hana kitu, umekaa tu. Ndio maana nawaambiaga watu, yani kama mtu anakwambia mimi nataka kwenda Ulaya, nataka kwenda kwa Marekani. Je, mtu hataki kutumia mwaliko leo unaalikika? Mtu anakwambia dada, nitumie mwaliko, mimi naweza kukutumia mwaliko lakini bado ukakosa visa. Mwaliko wangu tu hautoshi. Umeona? Kwa hiyo na wewe mwenyewe unatakiwa ujiweke vizuri financially kidogo, yeah, japo sio vizuri, yeah, like you have to be well financially, uwe na asset nyumbani, uwe na kazi, uwe na vitu. Umeona? Lakini kwa Marekani sijui, lakini kama umeomba residence permit hiyo ni kesi nyingine. Kwa Marekani sasa sijajua kama unaenda kumtembelea boyfriend wako au mchumba wako, unaomba visiting visa au unaomba residence permit moja kwa moja. Sijui, lakini itakuwa ni visiting visa au tourist visa. Kwa hiyo kama unaomba visiting visa, tourist visa, other condition has to be made. Strong ties, you need to have that. Yeah, kwa hiyo watu ambapo mnakuwa yani kama unajiandaa kwenda Ulaya, anza kutengeneza ka profile kako ukavutie, uwe na strong ties, uwe na asset, umeona, labda una hisa pale CRDB, yani una asset, yani ukae tu una asset, usikae tu.
Hi Chimpai Jora. Oh, hi my young sister. Jamani, jana ilikuwa ni birthday ya mdogo wangu. Ilikuwa ni birthday ya my young sister. Happy belated birthday, na aliniambia nimsemeseme kwenye social media zangu. Mkamfollow Instagram, anaitwa Cherry China na yuko China, anaishi China. Anaagiza kila kitu kutoka China. Mimi namwamini. Akikudhulumu hawezi kukudhulumu, akikudhulumu wewe nifuate. Ehe, anaagiza nguo, vitu, kila kitu kutoka China na ako na vitu vizuri, ana product nzuri sana. Yeah, she's very good in choosing. Kwa hiyo mkamtafute kama mtu unataka anything from China, kuanzia simu, kuanzia everything. Mtume, mtume. Yeye yuko China, kwa hiyo anakuwa amekusaidia na anakucharge very affordable price. Okay, Muhammad Ali, yap yap. Bill TV anasema kumbe Denmark hawana interview. Yeah, Denmark ukishapeleka hizo, ukisha submit document zako VFS, wao wanapeleka kule wanapeleka ubalozi sasa wa Denmark Kenya, lakini watakupigia. Kuna watu wanapigiwa, kuna watu hawapigiwi. Mimi wakati naomba visa mara mbili nilipigiwa simu. Mara ya kwanza nilipigiwa simu, unaenda wapi? Mmekutanaje? Ndugu zake wanaitwa kina nani? Umeona? Watakupigia simu, watakuuliza maswali. Yeah, kwa hiyo mimi nilipigwaga simu nyie. Nikaanza kuulizwa what is your future plan na yeye maswali yalikuwaga mengi. Kwa hiyo sorry. Naomba nichukue maji. Kwa hiyo mimi nilipigiwa simu mara mbili zote za kuomba. Yeah. Nimeshawahi kutengeneza video, maswali nishasahau, lakini ndio hivyo niliulizwa. Unaenda wapi? Muda gani? Kumtembelea muda gani? Anafanya kazi gani? Mlikutana wapi? Ndugu zake? Ehe. Wewe unafanya kazi gani? Kwa nini unaomba visa ya kutembea siku 90? Nilikuwaga ninaomba visa ya siku 90. Kwa nini unaomba visa kutembea siku 90? Nikasema kwa sababu mimi sijawahi kuchukua likizo kwa miaka 3 iliyopita, kwa hiyo nimeifidia. Umeona? Hivyo waliniuliza maswali hivyo, mmewahi kukutana? Ehe, tutumie picha, nikawatumia. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo waliniuliza mostly. Na baadaye wakanipigaga simu, what is your future plan? Jamani, hilo swali ni gumu. What is your future plan? Nikaambia plan mimi ni kwenda na kurudi. Huku tuna figure out tuishi Tanzania au tuishi Denmark. Umeona? Hivyo hilo swali niliulizwa sana, what is your future plan? Na mara pili na apply walinipigaga tu simu kuniuliza Witness tu, wakati nakuja sasa huku Denmark mimi sikujua kama kuna kusajili ndoa. Umeona? Huku Denmark. Kwa hiyo hatukuwa tumesajili ndoa. Kwa hiyo alinipigia tu simu akasema tunaona status ya mume wako bado inaonyesha single Denmark, yani hamjasajili ndoa, kwa nini? Nikaanza kujitetea. Akasema hapana, tuandikie kwa maandishi, na wakamwomba mume wangu awaandikie kwa maandishi kwa nini hajaisajili ile ndoa Denmark. Kwa hiyo tulisema tu sisi tulikuwa hatujui, lakini tunapanga tukifika tutasajili. Okay. Na nikauliza tu kwa nini tunaona kwenye akaunti yako una hela nyingi. Yani hela na mshahara wako haviendani. Umeona? Kwa hiyo siku hizi wana prevent hii money laundry. Umeona? Money laundry. Kwa hiyo unatakiwa tu provide chanzo cha pesa zako, labda kama una miradi mingine tofauti na kazi au kuna mtu anakutumia, yani utoe tu maelezo kwenye hiyo pesa yako. Lakini namfahamu dada mmoja pia, Rehema alifanyiwa interview, aliomba visa mara mbili ya kuja huku, alifanyiwa interview mara ya kwanza, lakini mara ya pili hawakumfanyia interview kwa sababu alishakuwa na details zake. Kwa hiyo inategemeana. Ya, inategemeana, lakini mara ya kwanza unapigiwa. Mimi hadi bosi wangu mara ya kwanza kabisa alipigiwa simu, lakini mara ya pili bosi wangu hakupigiwa simu. Ya, kwa hiyo inategemeana, wanakupigia sometimes, ya, kwa simu, lakini kuna wengine pia hawapigiwi, lakini most of time wanakupigia. Kama ni mara ya kwanza watakupigia, lakini kama ni mara ya pili unaweza usipigiwe. Jamani, thank you so much for watching. Tuko 16. Tell me where you're watching this video from, na hata muipige like jamani, au hamjapenda ya wakati kulike tu ni kitendo cha kufanya hivi. Alafu jamani, hapo kuna some dollars hapo kwenye neno hapo kwenye comment section kuna ki US dollar sign, mnaweza mkanipatia hela. Ya mdogo wangu Chimpai Joram anasema siwezi watapeli. Thank you for promotion dada. You are very welcome. Yaani wala watu ambao mnataka vitu from China.
Mtafuteni Instagram niwatumie contact ya mdogo wangu, atanunulia kila kitu, anything from China. Neima anasema I think the best way kuomba visa ya kumeet na mtu ambaye hujawahi kuonana naye, uapply tourist visa na wenyewe uwe na asset plus bank statement yako ujitosheleze kila kitu unajilipia ukiwa huko. That's right. That's very right, Neima. Yes, kama unaenda kukutana na mtu ambaye hamjawahi kuonana kabisa, bora hata usiombe visiting visa kwa sababu hawakupi. That's one for sure. Angalau tourist visa. Ukiwa na strong ties za tourist visa, una hela, una mpunga wa kutosha, wanaona you can, una asset na wanaona unaweza uka afford kufanya tourist visa. Yaani unaweza ukaji afford ukiwa Europe, unaweza ukaomba tourist visa. Lakini mimi mtu akija kwa mtazamo wangu, mimi namshauri mtu aombe tourist visa ya Germany. Germany naona ni rahisi. Germany is easy kama una strong ties. Yaani kama una strong ties vizuri. Nadhani tunavyoongea strong ties mnanielewa. Unapata visa ya Germany, hata ya Holland unapata. Hata Poland pia unaweza ukapitia Poland. Yeah. Yeah, sometimes mimi Denmark kwa kweli simshauri mtu. Yaani akija mtu kama hivyo namwambia bora uende Germany. Germany it's easier. Hata Sweden pia it's easy kupata tourist visa kama uko na strong ties. Yeah. Ali Jumanne anasema mimi dada yangu, mi nataka kwenda Marekani lakini wametokea matapeli wengi. Mimi sihitaji kwenda kwa niaba ya kusoma, hapana, mi naenda kwa niaba ya kwenda kutembea. Okay, you can apply it yourself. Yani uhitaji agent. Yani kama wewe unaomba tourist visa, you don't need an agent unless kama unaomba ya Dubai. Yani kama Dubai, China unaweza ukatumia agent kwa sababu ni rahisi kupata visa, hata you don't. Lakini hii Marekani agent anakusaidia nini wewe? Agent tu atakuapply. Ni kama mimi tu uniambie hivi, wewe tunataka kuja Denmark na kuchaji hela na kuapplyia. Hivyo ndo kazi ya agent. Agent hawezi kukupa visa wewe. Anayeweza kukutupa visa wewe ni ubalozi, ndio wako na mandatory ya kukupatia visa. Hakuna mtu anaweza kukupatia visa mwingine tofauti na ubalozi. Kwa hiyo agent akikwambia eti naomba nikupe visa ni mwongo. Labda watakuomba hela wa apply, lakini kama you are very good unaomba visa. Kama unaweza kuomba tourist visa kama una hela ya kujilipia tickets, una pesa ya kujiaccommodate huko hoteli, chakula, na wenyewe wanaona kabisa una pesa ya kutosha, una asset nyumbani, wanakupatia. Yeah. Yaani tu ukae vizuri kwenye asset. Hapo kwenye strong ties waga ndio kitu cha msingi sana. Lugazia Baisa anasema nipo Tanzania, napenda sana kipindi chako, nahisi sina sifa hata moja. Thank you Lugazia, endelea tu kujipambania, endelea tu kujipambania. Yaani wakati unatafuta fursa huku unaendelea kujifanya kujiweka sawa. Umeona, ili siku fursa ikikukuta you are very good. Bill TV anasema kwetu huku bado haijawa active. Tulishajaribu kutaka kusapoti vidola inagoma. Oh, okay, kwa hiyo vidola hivi viko USA. Okay, nadhani vitakuwa okay. Kwa hiyo tufanyeje? Okay, nina namba ya Tanzania nitaweka hapo. Hata na CRDB Bank nitaweka huku kwenye description huko. Pale ambapo ukiclick channel ya mtu inakuja na maelezo. But thank you. Neima anasema Poland is the easiest one to get visa kwa Schengen country. That's very true. Poland is the easiest country to get Schengen visa. Yeah. Kama pia unataka kwenda kukutana na sasa na huyo mchumba wako hamjawahi kuonana, mnataka mkakutane, bora uombe tourist visa kwenda Poland. Yeah, it's easier ukiwa na hizo strong ties. Ali Ali Jumanne anasema sijajua unanisaidiaje, maana mtandaoni huku kuna watu wengi matapeli, mwingine anakuambia umpe milioni 9, mwingine milioni 5. Kwa hiyo naomba unisaidie, nawezaje kupata document na gharama kiasi gani? No, hapo sasa ndo una yani document gani? Kwa sababu ukiniambia mimi tuseme mimi sasa hivi nataka kwenda wapi? Marekani. Mimi sihitaji document yoyote kutoka kwa agent. Umeona? Sasa msiende kuwauziwa mkauziwa document. Kuna mtu alikosa visa kwa sababu alipewa document fake na agent benki. Jamani, wanaangalia. Usikubali agent akakupa fake document. Eti akakupa labda tuseme hati ya kiwanja fake au bank statement fake. Don't do that. That is so bad. Yaani bora mtu akose visa. Mimi nikienda ubalozi nikakosa visa, Kesi yangu itakuwa ni tofauti na mtu aliyeenda ubalozi akafoji visa akakosa kwa sababu ya kufoji visa. Mimi nina chance ya kupata, lakini wewe unajaribia sifa yako ya kupata visa zozote. Tena kama kwa Schengen unaharibiwa sifa zako zote kwenye nchi 26. Kwa hiyo don't forge. Wewe kama una pesa unahitaji agent wa nini? Document ni za kwako. Umeona? Unaomba tourist visa, wewe unaingia mtandaoni. Ubalozi United US Embassy in Tanzania, unaenda kule kwenye website. Unaomba, nataka visa. Which visa do you want to go to the US? Tourist visa. Wanakuletea pale form za kujaza majina yako, unaenda sijui kwa siku ngapi, utafikia wapi, umeona vitu kama hivyo. Halafu hizo dokumenti nyingine sasa ni za kwako, unaenda unapata medical insurance. Jamani, medical insurance sio kazi kupata. Unaenda Jubilee Insurance wanatoa hizo medical health insurance. Umeona? Kukata ticket wewe mwenyewe unaenda una book ticket, unafanya usifanye usinunue ticket kabla hujapata visa. Kwa Denmark issue ya ticket sio kigezo kabisa, hata usiweke, lakini kwa nchi zingine wanakuwekea zile reservation. Kwa hiyo hata unaweza ukaenda pale airport Qatar Airways ukawaambia mimi nataka nirevisie, yani reservation, wakupe ile itinerary, wanakupa ile itinerary kwamba naenda Marekani kuanzia muda huu mpaka muda huu nakaa siku fulani, wanakupa document za nyumba, wewe ndio una apply document sijui ya kiwanja una apply, una mke unaweka cheti cha ndoa, una watoto unasema una watoto. Umeona? Yaani wewe agent hahitaji kukupa document wewe hata moja. Hizo ndio kwa nini mnadhulumiwa, lakini mimi naongea kila siku about it mpaka nachoka. Yeah, lakini agent atakutapeli tu. Mimi hata wewe jamani, halafu kama unataka kwenda sehemu, hebu soma, fanya research. Mimi hapa nina video 300 sijui 50 na kuna video nyingi sana nimeongelea issue za visa. Umeona? Mimi mwenyewe ukija kama hivyo huelewi na kuchaji sana, yani nitakuibia. Kabla hujaenda hata kwa agent, hebu have information for yourself. Yaani hii dunia jamani, usitake mtu yeyote ndo akutafunie kila kitu, information zako zote. Information is expensive, ndo hao maagent sasa wanawachaji milioni 5. Umeona? It doesn't cost anything to sit on your phone and read. Umeona? Usiposoma information, kuna mwingine atakusomea kwa hela. Umeona? Kwa hiyo agent hahitaji kukupa document yoyote ile. Tena wewe ukienda kwa agent unatakiwa umpe documents zako. You understand? Unless kama unaenda kusoma, labda hizo unaenda kusoma, kama labda unataka kufanya kazi au SUGECO au ni wewe kusha kuwataja Big Star, au unaweza ukawapa document na pesa. Lakini kwa visa ya kutembea, visiting visa, you can do it yourself. You don't need an agent. Sijui nimekujibu. Halima Ali anasema tena vitu vya Cherry China ni quality kabisa jamani, mimi ni shahidi. Jamani, Halima Ali ashagapata bidhaa kutoka kwa Cherry China. Kwa hiyo you should watch it. God. Kuna message ime view for alright. Bill TV anasema sawa, itakuwa poa kama ukiweka hata CRDB Bank au namba ya Tanzania, maana kazi unayofanya ise ni kubwa sana. Thank you Billy. Thank you. Nitaweka kabisa. I'll be putting kwenye comment section, kila comment nitakuwa mnakutana nayo na huku kwenye description. Geoffrey Mwaliko anasema nakupata dada, thank you. Kiswahili ni urithi. Hi my sister, you look more beautiful. Thank you. Nashukuru. Yeah, kwa hiyo natumaini nimejibu baadhi ya maswali. Ehe, na kitu kingine, I love your energy. Thank you. Kuna mtu aliniambia eti naongea kama nafoka. Babangu pia ameniambia unaongea sana haraka haraka. Hebu jamani niambieni, naongea sana haraka haraka. Kuna mtu aliniambia, babangu aliniambia unaongea sana haraka haraka. Hiyo ni changamoto, yaani nataka kujifunza kuongea taratibu sasa. Alafu pia kuna muda naongea kama nafoka. Guys, sifoki. That's how I am. Labda nataka tuweka msisitizo, lakini it doesn't mean that I'm mad or nafoka, hapana. Ehe, kuna kesi nyingine nimekutana nayo jana, nikasema nitawaambia. Dada huyu amekutana na nilimkasirikia yule dada, yani alinikwaza. Nikasema mbona tunawaambia kila siku lakini mnarudia vitu vile vile. Haya, huyu dada amepata boyfriend. Sijui boyfriend ehe, sijui ni wa wapi.
Boyfriend katika kuongea ongea, katika kuongea ongea story story story, yule dada eti akadanganya eti amewahi kwenda Germany. Yule boyfriend akasema, umewahi kwenda Germany? Basi apply tena visa ya Germany tukutane. Umeona? Huyo kaka sijajua ni wa nchi gani, lakini tuseme ni wa Denmark. Yeah, tuseme ni Denmark nadhani. Ehe, kwa hiyo kwenye story story nini dada akamdanganya kwamba nimewahi kwenda Germany ili uonekane wewe umetravel. Nicheke. Eh. Okay, kawaida ambao unaongea vizuri. Okay, thank you. Kwa hiyo yule dada na yeye kuonekana na yeye labda yupo vizuri, ametembea duniani, amedanganya. Tena amedanganya eti ameshawahi kutembea Germany. Yule kaka akasema, okay, kama wewe kutembea Germany, then mimi sina haja ya kuja, omba tena visa ya Germany kwa sababu unajua ukishapata visa ya nchi mara ya kwanza, mara ya pili ni rahisi. Umeona? Kwa sababu ushagaenda ukarudi. Akamwambia basi omba visa ya Germany, itakuwa ni rahisi. Mimi nitaendesha gari mpaka Germany, nitakuja nikuchukue tuje Denmark. Ndo ananitafuta sasa, dada dada dada, nilidanganya. Sasa mimi nakusaidiaje? Nikasema hivi hivi, kwa nini unadanganya kitu kikubwa hivyo? Jamani, wazungu hawapendi kudanganywa. Tena mzungu anapenda mtu mshamba. Ukiwa mshamba, it doesn't mean eti atakukataa eti kwa sababu wewe ni mshamba. Usidanganye uko exposed wakati you are not exposed. You understand? Sasa dada amejiweka kwenye matatizo. Umewahi kusema umeenda Germany, unaitengwaje hiyo kauli? Unajua bora udanganye vitu vingine vingine. Bora udanganye vitu vingine. Kuna uongo mwingine hauna madhara. Labda yeah, kuna uongo mdogo mdogo jamani, lakini basi hii video tuko watu 20 lakini hamnipi like, hamnipi dola na like hamnipi. Hmm? Yeah, kwa hiyo akadanganya amewahi kwenda Germany na wakati kiukweli hajawahi kwenda Germany. Na yule boyfriend akasema, okay, that's nice, kama umewahi kuja Germany, hebu omba visa ya Germany, mimi nitakuja niendeshe gari nikuchukue tuende Denmark. Yule dada sasa amechanganyikiwa, atatengwaje uongo? Nikamwambia hivi, wewe kwa nini unadanganya kitu kama hiko? Just be yourself. Kama hujawahi kusafiri, sema mimi sijawahi kusafiri. Yaani hata hapo Kenya sijawahi kufika. Umeona? Maana uongo hakujua kama uongo uta backfire. Sasa uongo ume backfire. Sasa sijajua imekuwaje. Eti akaniambia hivi, nikamwambia hivi, nyie mbona mimi napostigi huko Instagram nawaambia msidanganye. Msidanganye. Issue tena kama issue za visa ubalozi, don't lie, itaku backfire someday. Don't lie. Yaani kwa sababu kutumia uongo mdogo mpaka uje ufunike ni mkubwa. Akaniambia eti mimi dada niliyemuuliza, mimi nilikuwa bado sijakufahamu wewe. Dada niliyemuuliza ndo akaniambia niseme eti nimewahi kwenda Germany. Nikamwambia wewe you don't have mind. Don't you have your common sense? Kikwete ameshawahi kusema hivi, akili za kuchambia unachanganya na zako. Eti wewe udanganywe hivi, wewe uambie hivi, sema umeshawahi kwenda Germany na wewe useme, wewe kweli akili zako hazichaji. Watu watakuwa waniambia mambo yao, watakuwa wanasema nakuja kuwananga live. Aha, Rugazi anasema unaongea kwa staili ya msisitizo ila upo vizuri kwa kweli. Thank you. Bill TV anasema kwenye kuongea mimi sina wasiwasi, maana sisi watu wa Kigoma tunaelewa hilo ni kawaida. Kabisa jamani, watu wa Kigoma anaongea. Njia ya mwongo ni fupi, ni fupi. Sasa nikaambia hivi, kama umeweza kumdanganya umewahi kufika Germany, vingapi hujawahi kumdanganya? Umeona? Nikamwambia wewe mwambie tu ukweli, mwambie tu ukweli kwamba hujawahi kufika Germany. Umeona? Maana ukisema umewahi kufika Germany, manake kama umewahi kufanya process moja, manake unajua uko exposed. Utaulizwa maswali mengine huko utashindwa. Utaanza kuulizwa issue za Germany, utaanza kuulizwa vitu ambavyo ni story za Europe, hafu uzijui. Yaani there is no point ya kudanganya umefika Germany hujawahi kufika. Ufu unapata faida gani kudanganya umefika Europe afu hujawahi kufika? Ehe, mimi nikampa solution. Nikamwambia kuna solution mbili. Kama unataka mimi nikushauri, either umwambie boyfriend wako ukweli kwamba ulimdanganya, labda you wanted to be cool na nini, yani fanya tu reason. Kama unaweza kumwambia ukweli itakuwa ni ngumu, nenda YouTube. Tena nikamwambia nenda kwenye channel zangu za YouTube ukajinoe, yani hata ukajifunza jinsi ya kucheck vitu online, ukajifunza hata mambo yanaendaje, kupanda treni ni aje. Maana utashangaa huko na huyo boyfriend, siku unashangaa vitu anasema huu si umeshaenda Germany. Nikamwambia angalau basi nenda huko mtandaoni ukajisafishe, yaani ukajisafishe ujue tu kila kitu. Maana mimi mwenyewe nakumbuka kama mimi kabla sijawahi kusafiri, Mi nikiwa nasafiri, hutakaa ujue mimi sijui kitu. Mimi I observe, naweza nisiulize, lakini I observe what others are doing. Umeona? Naangalia huyu mtu anafungaje mkanda mara kwanza kupanda ndege. Okay, anafunga hivi na mimi nafunga. Huyu anafanyaje na mimi nafanya hivi. Either tu uwe mjanja au Google usome. Unataka kwenda Singapore, Google Singapore ikoje? Yani unaijua, yani ukienda angalau wote uko na idea hapa wanafanyaga hivi. Lakini sasa nikamwambia hiyo njia nayo ni ngumu. Kuna kitu tu, kuna siku tu utaumbuka. Ah, Neema anasema tena na bahati hajaulizwa where in Germany alienda na angeombwa picha angesemaje? Imagine. Yaani na ana bahati kweli yule kaka alikuwa na maneno mengi. Maana mwingine angesema, "He, Germany ulikuwa wapi? Vipi ulienda kwenye ile museum? Ulienda ukamwona Adolf?" Eh, okay, hujui mitaa. Ah, nyie uongo ni mbaya. Msidanganye. Kwa watu ambao mnapata wapenzi wazungu, msidanganye jamani. Yes, huku honest is very important. Yaani huku watu hawadanganyi. Yaani wanadanganya lakini wanaweza kadanganya lakini it's rare. Huku just be yourself. Hujui kupika, sema hujui kupika. Umeona? Yaani huku angalau wenzako wakikupenda wanakupenda tu jinsi ulivyo na tabia zako. Kupika kunafundishika. Yaani kupika ni skills ambayo inafundishika. Yaani hujui hiki sema hiki sijui. Hupendi hiki sema hiki hupendi. Mimi yalinikuta nilisema napenda mazoezi afu sipendi. Mpaka sasa hivi yani nafanyaga mazoezi nimenuna. Yes. Yani just be yourself. Ili mtu akikupenda wewe anajua mi nimependa mtu wa aina hii. Umeona? Yeah. Usiseme uko exposed afu haupo exposed. Utapewa mtaenda kwa kuna siku tu utanani. Sijui bibi anasema sijui nacheka nini. Ya, ha, nyie acheni. Mimi wakati nakutana na boyfriend wangu sasa, mume wangu. Mume wangu is very sporty. Yaani ni ana bike kwenda kazini, anaenda gym, anafanya kwanza ana bike kwenda kazini na anaenda jogging kila siku, hata inyeshe mvua ya mawe, mvua ya nini, lazima afanye jogging na anaenda gym. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko very sporty. Dada yake mwenyewe ukimwangalia na six pack kila sehemu. Yaani they're very sporty. Sasa na mimi nikajikuta mimi nilikuwa nafanya kazi na wazungu before. Kwa hiyo angalau kutembea, mimi natembea sana. Mimi tunaweza tukatembea na wewe for siku nzima. Yeah, kutembea mtu akiniambia let's go for walk ni kitu ambacho sichoki, lakini kufanya jogging, kwenda gym ni mtihani. Basi sasa mimi ili tuendane vizuri nikasema na mimi napenda sports. Mimi naambiaga watu be yourself. Yaani hii ni ushauri mmoja ambao nataka kuwapa kila mtu based on my experience. Nikasema mimi napenda sports. Okay, of course the waga naenda swimming, lakini swimming sio sport ya kufanya kila siku. Umeona? Kwa hiyo na mimi hapo tumekutana sasa, nikawa nafanya fanya sport na nini, ninampigia picha labda niko nafanya sports na marafiki zangu hivyo, lakini mimi sports ni kitu ambacho nimejifunzia ukubwani, sio kama nakipenda. No, mimi sipendi kabisa michezo hizo, kukimbia kimbia, sijui kwenda gym, sipendi. Na I wish ningesema kuanzia mapema sipendi, ili angejua jinsi kama ananichukua mimi, anajua kabisa huyu mtu hapendi sports, labda nitamforce au atakuwa anaenda labda hata gym, hata atakuwa anafanya zoezi mara chache chache kwa wiki. Sasa mimi nilimpa image kichwani kwake kwamba mimi ni very sport person, like I love sport every day. That's the image that I gave him. Ni ndio hata hiyo image naijutia hadi leo. Aya, sasa bana nimefika Denmark, nilikuja mimi kipindi cha winter time. Ananiambia, "Babe, let's go jogging." Eh, alivyokuja Tanzania tulikuwa tuna jog, unaona? Tulikuwa tunaenda jogging, japo mimi nachoka napumzika, lakini angalau alikuwa anaona huyu mtu anajitahidi, anapenda. Mimi sipendi, nilikuwa tu najiforce. Sasa najua niseme sipendi sport niachike. Kasema ngoja tu tubanane hapa hapa. And I wish ningesema labda nisingeachika, angejua tu jinsi ya kuishi na mimi. Sasa nimefika Denmark, sasa reality ikatuhit. Sasa ndo tumeanza kukaa pamoja sasa full time. Okay? Ananiambia sasa, "Babe, let's go jogging." Nikiangalia baridi, winter time, snow iko hivi, yani snow imeanguka. Kiangalia hivi baridi, naambia hapana, siendi. Baridi baridi, oh, mimi nguo zangu sina nguo za baridi za kukinga na baridi za kufanyia sport. Basi akampigia simu rafiki yake hivyo wa kike, akamwambia, eti unatumia nguo gani sport kwa kujog? Akaniambia, Akamwambia aende hizi akanunue nguo hizi na hizi na hizi na hizi kwa ajili ya jogging. Basi mimi sisema shida yangu ni baridi, kwamba nilisema sina nguo za kujogia winter time, maana pia ni tofauti. Basi tukaenda tukanunua nguo. Ah, sport, your sport clothes are here. Tomorrow, let's go jogging. It's very cold. I'll be going jogging in spring time. Spring. Aya, tumeenda hivyo hivyo, ananiambia, "When are you going jogging with me?" Spring time imefika. Siendi jogging. Kasema I'm waiting for summer time. Summer time imefika, si jog, ikawa ugomvi. Ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana. He, akaniambia mimi okay. Akaniambia hivi, sasa mimi mbona lakini huku unaniambia mimi you love sport. Nye, ilikuwa ni kacheshe. Ilikuwa ni kasheshe, ilikuwa ni issue kubwa sana. Ilikuwa ni issue kubwa. Sitaki kuambia ilikuwa kubwa kiasi gani, but it was a big issue. Basi tukaongea, tuka negotiate. Nikasema mimi walking is fine kwa sababu we do walking and I used to walk a lot. It's fine. Kwa hiyo waga tunaenda for walks. Kuendesha baskeli ni kitu ambacho najua kuendesha baskeli, lakini sio kitu ambacho nakipenda. Kwa sababu gani? Huku sisi Tanzania tumekulia hatuko na baskeli. Huku mtoto hata miezi 9 ako anaendesha baskeli, yaani watoto wadogo hivyo wanaendesha baskeli. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekipenda. Hiyo inajiforce. Of course sometimes na enjoy, yeah. Hiyo kuendesha baskeli is not a problem. Kwa hiyo waga naendesha. Lakini kamwambia swala la kukimbia, hapana. Kwa kweli sitaweza. Sitaweza kabisa, sitaweza. Nikasema labda tuende gym. Kwa hiyo nikaanza kwenda gym sasa. Kwa sababu mimi nilikuwa sina makaratasi, nilikuwa nasubiri makaratasi na gym kule ni either nilipe kama foreigner na ni expensive kulipa kama foreigner au uwe na ID number ambayo ID nilikuwa sina, lakini kumbe nilikuwa naweza nikatumia kadi ya mume wangu kufanya mara moja. Yaani mtu member wa gym anaweza kaingia na mtu mara moja kwa wiki. Kwa hiyo nikawa naenda gym, naendaga gym mara moja kwa wiki, every Sunday naenda gym. Hiyo yenyewe na enjoy na napendaga result. Mtu akiniambia, "Hey, una kamwili fulani hivi umepungua," nafurahia, lakini process sipendi. Mimi nikaanza kuwatafuta marafiki zangu ambao najua wanapenda sport. Nawaambia, "Jamani, naombeni motivation, iweje nipende sports na nini." Lakini sasa nilipopata makaratasi, jamani, nilipopata makaratasi yangu siku nasema, "Jamani, nimepata makaratasi." Cha kwanza alichoniambia, kaniambia, "Now you got your papers, twende gym sasa ukawe member wa gym na wewe you can have full access to the gym." Nikasema okay, full access to the gym. Of course gym is nice, it's healthy. Yani it's very very healthy kwenda gym. Yani huzeeki, you live longer. Lakini sasa ile process ya kwenda gym mimi bado najikaza. Kwa hiyo naenda gym mimi nimenuna. Yeah, lakini mtu akiniambia umependeza mwili wako nini, nafurahia results. Kwa nini nimwambia hii story ambayo ni ndefu? I just want you to be yourself. Be yourself. Usiseme wewe unapenda gymnastic hata hujui gymnastic. Yaani usipende, usiseme kitu ambacho unapenda upendi ili tu muendane na huyo mtu. It's very okay to be different. Mungu ametuumba two different people. It's very okay to be different. Don't lie. Umeona? Mtu kwa mfano kama mimi ningemwambia mimi sipendi spoti, sijazaliwa na spoti, angejua jinsi ya kuishi na mimi, umeona? Yeah. Kwa hiyo hiyo mistake nilifanya. Godfrey Mwaligo anasema unasema kweli, before sijafika pale airport ya Amsterdam Schiphol nilikuwa nishaiona YouTube, so ilikuwa more easy nilipofika. That's very important. Yeah, Geoffrey amesema yeye alivyokuwa hajaenda Amsterdam alishaiona YouTube Amsterdam inaendaje, inafanya nini. Ukifika tu pale hivi unaelewa how you can maneuver thing, unajua jinsi ya kufanya vitu. Umeona? Kwa hiyo na dada ni mshauri tu hivyo, aende YouTube akajinoe, yani aijue Germany aliyesema alienda. Neema anasema my Polish friend alikuwa anapenda mount climbing na mimi nikajifanya napenda. Nilipofika huko nikapelekwa mountain, yani kutembea full day. Nililia kama mtoto, nimerudi home miguu imevimba. Uongo mbaya nyie. Uongo ni mbaya. Unasema unapenda mount climbing. Na sometimes you don't think kwa sababu unaona huyu ndo nimempata, what if akiondoka? No, they don't go. Mtu akikupenda amekupenda. Yaani mimi naambiaga hivi, sasa hivi mimi I have that lesson. If someone loves you, they will stay. Umeona?
Kama hapo sasa Neema ungemwambia hivi, mimi mountain climbing kwa kweli mimi sipendi, angekupeleka hata kwenye kakilima tu, mkaanza kidogo kidogo. Sasa wewe umesema unapenda mountain climbing, unapeleka Kilimanjaro. Yes. Kitu upendi kama swimming is not your hobby. Watu wanasema tukiolewa na mzungu lazima ujue kuswim. Of course swimming is a very important skill, kila mtu anatakiwa kujua, kwa sababu majanga ya maji ni mengi na huwezi kujua maji yatakukuta wapi. It's very important to swim, lakini usiseme eti unapenda swimming alafu hujui kuswim, shoga yangu. Hey, utapelekwa bahari ya Hindi pale na uko na phobia ya maji. Yaani kama una phobia ya maji, unaogopa maji, sema unaogopa maji, ili hata mtu akianza kupeleka hata kupeleka kwenye kakidimbwi mwanzie hata kwenye bathtub uzoee maji, yaani ataenda na wewe hata kama anataka. Unajua mtu unamcreate like life, you create someone that you create a person that you want, yani unamjenga mtu unavyotaka awe. Kwa hivyo kama mtu amekwambia yeye hapendi swimming, unaweza ukaweza kumletea mazingira ya kupenda swimming. Kwa hiyo hawezi kukataa, hawezi kukuacha kwa sababu tu wewe hupendi swimming. Hapana, ataishi na wewe kulingana na wewe unavyo nani. Mtaanza kidogo kidogo, lakini anza kumwambia unapenda swimming, ndugu, utapelekwa hiyo pool lina deep water kiasi hicho, ndio yale yale kwenye CV. Ukishika CV za watu, hobby swimming, hajawahi hata kwenda kuswim. Hobby yani reading, hata kitabu hakijui. Nyie mtakuja kuaibika. Uongo ni mbaya. Mimi I'm very true. Mimi apart from huo uongo wa kupenda mazoezi, sijawahi kudanganya mwingine. Mimi I'm very true. Mimi sipendi fork and knife. Fork and knife, kisu na uma. Mimi I don't do fork and knife. Of course najua, lakini sipendi kutumia fork and knife. Kwa hiyo mimi hata siogopagi mimi kulia mikono. Yaani tukienda mahali mimi naweka fork and knife pembeni na kulia na mkono. And that's my reality. Umeona? Kwanza sio hata expert wa kutumia fork and knife. Yaani nikitumia fork and knife nahangaika nyie. Kama chakula kilikuwa kinatakiwa kuishe dakika 15 nitatumia hata dakika 30. Why nijitese kwa kutumia fork and knife? Umeona? Hasa unakuta mtu umeenda labda sehemu unaangalia labda watu wote wanatumia fork and knife. Na wewe unasema unajua kutumia fork and knife. Mama yangu, kuna mtu nimewahi kwenda sehemu tumekaa hivi, yani bora hata mimi nilikuwa najua kutumia fork and knife. Unaona kabisa mtu anahangaika hajui kutumia fork and knife, lakini tu anataka labda kublend in. Sasa unakuta mtu wanakushangaa, yani huyu anataka ajue kutumia fork and knife. Kwa nini hata usitumie tu mikono? Mtu anajua tu okay, wewe you love using your hands. Nyie, I talk a lot. Ngoja niende nyumbani. Thank you so much for being here today with me. Nataka niende nyumbani. Jamani, nawapenda sana and thank you for, ngoja nifanye hivi. Hapo hapo kwa kuna kamwanga kazuri. Ningekaa hapa. Yeah, so guys, thank you so much for your support. Na nashukuru sana. Video ya Bora imepata views 100,000. Jamani, tuna trend huku YouTube. Nawashukuru kwa support yenu. Wote mmesubscribe, mmeifanya YouTube imekuwa kubwa, mmelike, mmeshare. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Jana nilifanya live mbili, kama hujaiona. Kuna dada mmoja alikuwa anatokea Sweden, alienda kwa scholarship, unaweza ukaiangalia na ile video iko na links zote, yani scholarship alizotumia ku apply. Alikuja na Swedish Institute scholarship ameweka pale, yani ameweka linki zote na jinsi ya kufanya. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia ile video na nimeipin pale kwenye comment section. Na jana usiku pia nilikuwa na kaka mmoja, my friend anaitwa Junus, ni Mtanzania yuko Marekani, anasoma degree ya science na alituambia jinsi alivyopata alivyo apply na nini. Wale watu ambao mko mnasema jamani, nataka kwenda kusoma Marekani, unaweza ukaenda ukaangalia price, umeona, ili ujue. Ni vizuri kuwa na information. Information is power. Yeah, asante wote kwa kulike video hii. Nawashukuru. Ngoja mimi niende nyumbani, au nataka tuende yote nyumbani? Do you want me to take you home with me? Yeah, au naweza nika end hii video isiwe ndefu, but kama mnataka mimi niwapeleke nyumbani kwetu, twende nyumbani pamoja, nikapande train mkiwa mnaniona. Yeah, it's alright, but yeah, so stay safe. Take care. Don't lie. Wakati unajitafuta kwenda Europe, tafuta some skills, Do skills. Google wanatoa kozi ya digital marketing, you can go and do it. Ah, afu nilikuwa natafuta hii saa nyingi. Nilikuwa natafuta hii kumbe iko hapa. Okay, Stella anasema yes please let's go. Okay, ngoja niendi hii live, alafu nianzishe live nyingine ili hii hapa isiwe ndefu. Ili mtu asimiss information. Yeah, naingia tena live sasa hivi niwapeleke niwaonyeshe mazingira ya shuleni kwetu.